على رسول الله وعلى آله ومن والاه. قد ترقى في الحسن على مقام وثناها في مجده وتعالى، لحظته العيون في مثلته بشرا كاملا يزيح الضلال، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تأمل معانيه جنان.
Aswaliwe basi.
Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa pia tukaweza kujumuika na Waislamu ndani wetu kwa mahala hapa, na tumekuja kuhudhuria tupate mazuri kwa mashehe waliohudhuria wakubwa, na watazungumza, kwa sababu sisi si wazungumzaji hodari na tumezoea kuwakaribisha wao. Kwa hivyo Said Yakub yeye ndio mwenyewe hapa, Said Yusuf lazima tusikie sauti zao, Said Hassan. Sisi kama alivyozungumza ndugu yangu Said, naona ameeleza mambo makubwa, mambo Maulana Al-Habshi atuambia katika viatu zake katika Sura, na kwa vile tumesoma Sura, walimu ndani wangu, vijana wa barobaro wenye kuitikia kwa nishati, alhamdulillah, wenye kuhifadhi milango ni muhimu sana ujue maana yake na tafsiri zake na mafuhumu yake, kwa sababu Maulana Al-Habshi amezungumza mambo makubwa. Ye mwenyewe asema, mimi nikisikia Simtudura yatajaddad almaani, maana yanakuja mengine. Maulana Al-Habshi asema mimi nikisikia Simtudura inavyosoma sikubali kwa mimi kama niliandika, sikubali kwa mimi niliandika maneno haya kweli. Yaani maneno subhanallah, na waona siri yake, ladha yake, namna kile akisoma wewe waona raha, kile akisoma waona raha. Hatuwezi kusema ni kama Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kile ukisoma wewe waona bado, lakini kadhalika Simtudura tuweza kusema ni kama Qur'ani kwa sababu ni tafsiri ya Qur'ani. Mtume ndiye Qur'ani, na yeye amemweleza Mtume, lazima itakuwa kila siku kila ukisoma mahaba yanazidi. Atuambia kataraka fil husni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepanda, amekwea fil husni, katika uzuri, ala maqami, makamu yale ya juu kabisa, watanaha, na akakoma, hakuna mwingine, ni yeye. Akatuambia kulingamana na sisi tutakavyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na akili yetu ndogo kumwelewa, akatuambia lahadhatul uyun, yalimwangalia kwa kupeleleza. Lahadhatuhu, kuweza kuangalia kitu lakini kawa wakiangalia tu ukipeleleza, ukifikirii. Unaweza kupita mahala, ukifika mbele ukaulizwa ni Alikuwa wazi, sema afadhali nimepita kila tano siku nitamani. Umepita umeliangalia, lakini mwenyewe ulikuwa uko mbali, hata una habari. Lakini Mtume lahadhatu aluyun, macho alimwangalia kwa kumpeleleza, kwa kutaka kumjua, fima talathu, kwa namna yaliyoweza kumwangalia na kumuona, yakampata Mtume sallallahu alaihi wasallam basharan kamilan yuzihu dalal, yakamwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni basharan kamilan, ni kiumbe kilichokamilika, yuzihu dalala, aondosha upotevu. Hapa undani wetu au kupambana na watu wenye kutaka kupoteza, hatujui huwa ni kusudi au pengine hawaelewi. Kuna wengine wa kusudi, kuna wengine hawaelewi. Sasa kitaka kupoteza atakwambia haraka haraka, alkamalu lillahi. Wewe wajua kweli alkamalu lillahi, ukamilifu Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwaje nyinyi mseme kuwa mtume kamilan, yuko kamili, yuzihu dalala, apoteza, itakuwaje? Ikiwa una fikra, ukihudhuria katika mawali, katika darsa, usikize kwa makini, ndio pale utakuwa ni mpesi kuona kuwa ni kweli kitabu hiki hakifai kadha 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 kadha. Ndio tuambiwa kila siku ni lazima tusome, ni muhimu msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wacha kuwa yeye ni kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu Muislamu akatwambia ule mu'min ambaye kama atakuwa tena akmalul mu'minina, Mtume akatwambia, akatumia afalu tafdhil, akmalul mu'minina, mkamilifu zaidi wa waumini, ahsanuhum khuluqa, ni ule mwenye tabia mzuri. Wewe ukawa na tabia mzuri kutushinda sote hapa, sisi tuna haki na ni sunna tukwambia wewe ni akmaluna, wewe ni mkamilifu wetu, na hakuna kuwa ni shirki. Wewe hata hufai kwa lolote mbele ya masahaba, hufai kwa lolote mbele ya kadha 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 kadha, lakini umetushinda kwa tabia mzuri, tukikwambia wewe akmaluna ni sawa. Na Mtume ametumia lugha kama hiyo. Kwa hivyo Mtume kamilan yuzihu dhalala. Vitabu vimetungwa vya kueleza ukamilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni tofauti ukamilifu wako wewe na ukamilifu wa Mtume na ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, ni vitu vinajulikana. Hizi ni lugha zatumika. Kuna mtu karimu, kwamba unaweza tukwambia wewe ni karimu, lakini huwezi kuwa karimu wewe ukawafikia masahaba. Wacha Mtume, Simguse Mtume tu, ni sahaba tu uweze kumpata kwa lolote. Kwa sababu gani? Amemwona Mtume. Amemwona Mtume tu, huwezi kwa lolote, hata ufanye nini. Amemwona Mtume, amemwamini Mtume, amemtetea Mtume, ametoa. Akatuambia fa subhana alladhi abraza min hadrati limtinan, ametakasika ule ambaye kwamba amedhihirisha katika huu ulimwengu wetu ambao kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi, hizo ni zema, hatuwezi kuzilipa. Yeye Mwenyezi Mungu kutupa sisi akatumiliza Mtume Muhammad ametutenda zema ambazo kwamba ni zikubwa, hata tukimshukuru namna gani Hata tukimswalia mtume namna gani hatuwezi kuzilipa, kwa sababu ukimpata mtume kwa ufupi utaingia peponi. Fasubhana alladhi abraza min hadrati limtinan ma ya'jizu an wasfihi lisan, mtu ambaye kwamba ulimi, nyoyo, fikra haziwezi kumsifu Mtume saa salama zikampa sifa zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsifu. Si ajabu watu staajabu na makelele ya kuwa Mtume saa salama itakuwaje alipotaka kuzaliwa ikawa ati wanyama watazungumza. Wanyama watazungumza vipi? MAWLANAL HABSHIY alipotaka kumsifu Mtume saa salama alishindwa aseme nini, eh? Akatuambia fahina qaruba awan wa bihadha alhabib alanat as-samawat wal araduna wa man fihinna bitarhib.
Sallu ala nabi.
Ilipokurubiwa kuzaliwa huyu mtume, MAWLANAL HABSHIY asema hata sijui niambie nini. Alanat as-samawat, zilitangaza mbingu, wal araduna, na ardhi, wa man fihinna, na zilizomo, vitu zote zilizoko mbinguni, zilizoko ardhini, zote zilitangaza. Wasajabu wanyama, miti ilitangaza, michanga, majiwe, kadha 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 kadha. Na hadithi zipo za kueleza kwa urefu na nini na nini. Ukiingia katika mashamail na nini na nini utapata waman fihinna bitarhib, na zilizomo zote zilimkongowea Mtume saa salam, zikamfurahikia. Hapo kipinga angawa utakuwa umepinga, lakini kwa ni mnyama ana mdomo, mnyama ana ulimi, ana meno, ana vifaa vyote vya kuzungumza, ana vifaa vyote vya kuzungumza. Na wapo wanyama wazungumza, wapo wanyama wazungumza zile zile lugha zao wanazozungumza, na kuna binadamu wenye kuishi mwituni kule na nini, wanaelewa, wanakwambia huyu mnyama amesema kadha kadha, hata si mambo ya kustaajabu. Kwa hivyo Mtume swalla salama ni mtu mkubwa, na tumepewa kazi hapa